Na huku hayo yakijiri, Bunge la Kitaifa limeidhinisha mswada wa kupunguza ushuru wa mafuta na bidhaa kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8 kwa miezi mitatu ijayo, kwenye hatua ya kuhakikisha kuwa gharama ya maisha haitaongezeka kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya fedha Kuria Kimani, hatua hii imetokana na waziri wa fedha John Mbadi kutoa mwelekezo huo wa kupunguzwa kwa ushuru wa bidhaa za petroli. Kuria Kimani akiwa anazungumzia hayo hii leo.
Ingawa huku tofauti ya dola hii inaonekana kidogo mno, athari yake kwa bei ya mafuta ni kubwa sana, ile tunaita kwa Kiingereza the spiral effect. So Mheshimiwa Spika, matokeo ya mabadiliko haya yote yanaonekana moja kwa moja katika gharama ya kuingiza mafuta nchini.
I also want to urge the government, Honorable Speaker, because I've heard Kenyans debating about why is oil cheaper in Uganda, in Tanzania, and the neighboring country as compared to Kenya. The reason is because of the taxes and the levies we have imposed to the product, because we get them from the same source. So, Majority Leader, we could also implore upon the government to look further at what other areas we can actually reduce the levies and the taxes so that we make oil cheaper for Kenyans. And I like the idea of the 90 days.
There is sentiment that on one side is government to government, but on this other side, Honorable Speaker, there is no government. It is individuals that are benefiting. And then we are still using the word D to G, Honorable Speaker. When it comes to fuel, we don't want to look at this and say we should have done more as a house. I propose we look at even how to reduce on the fuel levy.
The Value Added Tax Amendment Bill, National Assembly Bill number 21 of 2026, be now read a third time. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Na vijana wa kizazi cha Gen Z nchini sasa wameipa serikali